Nimefurahi sana kuwa na wewe sehemu kama hii siku ya leo. Unajua nafasi ya pekee sana kukaa sehemu kama hii tukazungumza, tukapata muda wa kuzungumzia maisha yetu. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
That's nice.
Sijachelewa sana na imani.
Karibu sana daktari.
Asante.
Habari?
Ah, safi bwana.
Pole na kazi.
Ndio shemeji?
Ndio shemeji yako.
Hongera. Kwa hili kama ndo shemeji, hongera. Unajua kuna aina ya wanawake, lakini huyu ni mwanamke superwoman.
Eh?
Huyu kama sijasahau, huyu mwanamke alikuja kazini kwangu pale. Lakini kilichonifanya huyu nimsifie, anajua kujali afya yake. Huyu alikuja asubuhi kazini pale.
Ndio.
Lakini hakuwa peke yake. Alikuwa na libaba fulani kubwa kubwa hivi na mwili, hao wanaovaa mapete pete kama idoni, wanaita madoni hapa mjini. Wamekuja bwana, wakapima afya yao. Wakapima afya yao. Majibu yalikuwa salama. Na niwapima wenyewe, majibu yalikuwa salama kabisa. Kwa kweli mke wako yuko salama. Yule ulikuwa ni mchepuko wake. Lakini kinachonisababisha mimi kusifia sasa, mke wako ana akili, ana akili sana. Anajua jinsi ya kuchepuka. Hajaanza kufanya mambo mengine. Wamekuja kwanza, wamejua afya zao, ndio wameenda kuchepuka. Wote wako salama wote.
Wewe unataka kuniambia mke wangu leo amechepuka?
Ndio, lakini kapima kwanza.
Sasa ulikuwa unaniambia umeenda wapi asubuhi wewe? Ina maana unamsifia mwanamke msaliti?
Ndugu yangu, unaondoka.
Chana mimi pumbavu mjinga wewe.
Unaondoka.
Nenda.
Sawa. Mimi najua mdangaji.
Nini sasa? Kwa hiyo aacha mambo yako bwana.
Tumalizane tu. Kwani shida nini?
Hasa ndio umeharibu mazima.
Sikia, unakula nini?
Ah.
Tumalizane.
Malizana nani?